Kunayo majina na miundo tofauti tofauti ya hijabu kutokana na sehemu tofauti ulimwenguni. Miundo hii pamoja na elimu ya kuvaa hijabu na manufaa yake inatolewa na Ustadha Amina Abdirahman ambaye atakuwa anatupatia mawaidha ya leo. Hebu tumakinike.
Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake habibi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine adhimu tunapokutana katika jukwaa hili la ukumbi wa ilm. Nafahamika kama Amina Abdirahman, na leo hii mtazamaji wangu tutakuwa tunazungumzia swala zima la hijab. Hijab tukianza linatokana na neno la Kiarabu ambayo kwamba ni hijab. Ni kitambaa au ni vazi linalovaliwa na mwanamke hasa wa Kiislamu mbele ya mwanaume yoyote nje ya familia yao. Na vazi hilo kwa kawaida hufunika kichwa na kifua. Neno hilo linaweza kumaanisha vazi lolote lenye kufunika kichwa, uso au mwili mzima kinachovaliwa na wanawake wa Kiislamu kinacholingana na viwango ambavyo kwamba ni vya Kiislamu na vya staha. Na tukirudi ama tukirejelea katika aya ambazo kwamba ziko katika Qur'an, kuna aya ambayo kwamba inasema, waambia wale ambao kwamba wameamini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso kwao, bila shaka Mwenyezi Mungu anazo habari za yale wanayofanya. Na nyingine ni waambie waamini, wale ambao kwamba wanaamini ambao kwamba ni wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao wala wasidhihirishe zinat, mapambo yao, madhahara minha, isipokuwa yale yanayodhihirika katika hayo, na waangushe khumur ama shungi zao mpaka juyub, mpaka vifuani mwao, na wasionyeshe zinat ambaye kwamba ni mapambo yao ila kwa wanaume, ila kwa waume wao samahani, au baba zao au baba waume zao au wana wao au wana wa waume zao na kadhalika. Na tumetumia maneno fulani ambayo kwamba ningependa kukuelezea maana yake. Kwanza zinat. Zinat ni kile mwanadamu akitumiacho kujipambia kama vile mapambo, nguo na vitu kama hivyo. Alafu kuna khumur. Kwa khumur zao yani kwa shungi zao ni wingi wa khimar ambalo maana yake ni ushungi, unaitwa hivyo maana unafunika kichwa cha mwanamke. Na juyub, wingi wa jaib, yani mfuko wa shingo. Kabla ya kuteremshwa aya hii wanawake wa Kiarabu hawakuwa na kawaida ya kufunika shingo zao, na kwa kawaida mishipi ya shingo yao ilikuwa chini, na walijitwalia mitindo ya karne hii ambayo kwamba ni 20. Hivyo waliamrishwa kufunika shingo zao kwa hizo shungi ambazo kwamba tumezitaja. Na mahram ni orodha ya ndugu ambao mwanamke anaruhusiwa kuonyesha mapambo zake. Inatolewa katika aya hii, ndugu hao wanaitwa mahram, na maana ya mahram ni wale ndugu wa kuzaliwa, kulea au wa ndoa, ambao ndoa kati yao na mtu huyo imekatazwa daima. Hivyo baba wa mumewe au mkwe ni mahram, lakini dada wa mkeo si mahram, maana unaweza kumuoa baada ya kufariki kwa mkeo na kadhalika. Neno baba zao hujumuisha ami au baba mdogo au baba mkubwa na amu au pia mjombo, ila madhahara minha, katika hizo tama ambazo kwamba zimetoka katika aya hiyo. Hii inamaanisha isipokuwa gani? Yale ambayo kwamba yaliyodhihirika katika hayo ambayo kwamba tutaendelea kuelezea. Na mtazamaji wangu, tutazungumzia kuhusu wanawake wa Kiislamu ndani ya vazi la hijab. Na kawaida yake pia hili hijab inaweza kuwa tofauti kati ya madhehebu ya Waislamu na pia katika nchi. Na mara nyingi huwa inataja tu kitambaa kinachofunika nywele. Kuna mitindo pia ambayo kwamba inaweza kufunika sehemu zote za mwili. Aina za hijab ama kuna different terms ambazo kwamba ama majina tofauti ambayo kwamba yanatumika kuelezea ama kusema kuhusu hijab. Buibui ni hijab ambayo kwamba ni ya kimapokeo ya wanawake na imezoeleka sana na wanawake wa Kiswahili. Hili ni vazi ambalo kwamba ni jeusi na linafunika kichwa na mwili. Kuna aina nyingine ambayo kwamba ni chandor, ni hijabu ya Iran. Ikivaliwa pia kati ya Washia ambao kwamba ni Ithna Sharia ambayo kwamba ni Waarabu. Ni kipande kimoja cha kitambaa kinachowekwa juu ya kichwa na kufungwa mbele kwa mkono mmoja, na inaweza kuwa na rangi na picha za maua, lakini tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Iran inatumiwa mara nyingi kwa rangi ambayo kwamba ni rangi nyeusi. Pia tuko na burka. Burka ni hijab hasa ya Afghanistan Ni vazi lenye umbo la gunia hivi lenye nafasi ya nyavu mbele ya uso inayoruhusu kuangalia nje pekee. Huwa kwa kawaida inatoka kuanzia kwa kichwa mpaka chini. Tunakuja kwa lingine ambalo kwamba ni nikab. Nikab ni hijabu ambayo kwamba inafunika kichwa na mabega pamoja na uso ikiacha nafasi tu kwa macho. Na katika utangulizi tumetaja kwamba Quran inahimiza sana sana kuvaa hijab, na katika aya nyingi za Quran umetajwa mkazo wa jambo hili, nasi tunaendelea kuzijua. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema katika Quran, ya ayuhan nabii kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurifna fala yu'dhin wa kana Allahu ghafuran rahima. Kumaanisha, ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wake wa ambao kwamba wameamini wateremshe shungi zao, kwani kufanya hivyo kutapelekea wao kutambulikana kwamba ni wanawake ambao kwamba ni waungwana na hawatakerwa na watu ambao kwamba ni waovu, na Allah ni mwingi wa kusamehe na Allah pia ni mwenye rehema. Katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamuru nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaamrishe wanawake wa Kiislamu wakiwemo wakeze, binti zake na wake ambao kwamba ni waumini wajistiri kwa kuvaa hijab, hijab ambaye kwamba imekamilika. Na katika zama za mwanzo wakuja kwa Waislamu, wanawake walikuwa wakitoka majumbani mwao bila kujistiri miili yao kikamilifu, kama vile walivyokuwa wakitoka wanawake wa zama ambayo kwamba ni zama za ujahilia, kumaanisha ni zama ambazo kwamba zilikuwa zama ya kabla kuja kwa Uislamu. Na hali ya kutojistiri kikamilifu kwa wanawake haikuridhiwa na sheria ya Kiislamu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie waumini wajistiri na wavae hijab na awakataze kutoka majumbani mwao bila stara ambayo kwamba imekamilika. Stara yenyewe ni stara ambayo kwamba ni ya kisheria. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake ilo tumelitaja tayari. Na kwa kuvaa hijab mwanamke anapata radhi za Mola wake na pia anapata utukufu wa watu wa peponi, kwa sababu Allah aliamrisha saum, Allah aliamrisha zaka, Allah aliamrisha haji na kadhalika. Ndiye Allah ambaye kwamba aliweza kuamrisha vazi la hijab. Na labda ni ipi faida ya kuvaa hijab? Mwanamke akivaa hijab huvutia mvuto, na si ule mvuto mwingine bali ni mvuto wa ucha Mungu na heshima. Pia ni dalili za utulivu hujitokeza kwa mwanamke huyu, na dhana njema kwake hutawala fikra za kila ambaye kwamba anamuona. Unaweza kusema kwamba innal amal binniya, lakini kuna watu hawajui hilo. Watakuhukumu kulingana na hali ambayo kwamba ulivyo wewe, lakini kumbuka kwamba sisi hatuhukumu, tunaelekeza tu au hata tunanasihi tu, maana ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na ingine ni amtazamapo mwenye kumtazama huwa ni shida kutambua, je, mwanamke huyu ni msichana au ni mtu mzima, sura yake iko aje, nzuri au la? Yani, na nyingine pia hakuna awezaye kumkabili kwa maneno ambayo kwamba ni machafu labda au maudhi, kwani anafahamu wazi kwamba mwanamke huyo ameshikamana na dini yake na vile vile anaheshimu utu wake. Isitoshe, mwanamke kama huyu huwa amejitenga na matendo ya aibu na pia kujiepusha na wanawake wasio na stara. Kwa ajili hiyo hayuko tayari kuidhalilisha nafsi yake kwa njia moja au kwa njia nyingine. Na huu ndio mfano wa mwanamke mmoja na namna alivyojiweka katika jamii yake. Kwa upande wa yule mwanamke wa pili ni yule ambaye kwamba asiyejali kujistiri uso wake, amevua vazi la stara samahani, na hana aibu wala hana haya. Kwa maana hiyo ameing'oa imani yake, kwa sababu Mtume anasema mtu kuwa na haya ni sehemu ya imani, na mtu asiye na haya kumaanisha hana imani. Kwa mwenendo wake mwanamke huyu huwa ni anaweza kuwa mpinzani mkubwa wa mwongozo wa Quran Karim, na huwa anajidhalilisha kwa kuonesha mapambo yake kama walivyokuwa wakionyesha mapambo yao wanawake wa zama za kijahilia kabla ya kuja kwa Uislamu. Isitoshe kwa mwanamke huyu hali aliyonayo huwa amejifananisha na wanawake ambao kwamba ni wa Kiyahudi au labda wanawake ambao kwamba ni wa Kinasara, na huwa yuko mbali na heshima yake na pia huwa yuko mbali na utu wake. Na kutokana na kudhihirisha mwili wake na uso wake na mikono yake, Pia kifua chake na sehemu nyingine katika maumbile ambayo kwamba ni maumbile ya kike. Watu waovu na wenye tamaa huyaona kwamba ni wazi, huona yale maumbile yake akiwa wazi, maumbile yake, na hapo tayari huwa anakuwa mfano wa bidhaa ambazo kwamba labda, kwa mfano nikitolea mfano, ni labda bidhaa ambazo kwamba zimetandikwa pale sokoni, mtu tu anakuja akichagua na kuziangalia bila mipaka. Na matokeo ya uovu wa mwanamke huyo ni kupata usumbufu kutoka kwa watu ambao kwamba wako njiani, mabarabarani au labda wahuni. Na mtu pia anaweza kumtendea matendo ambayo kwamba ni machafu yanaweza kumharibia tohara yake. Na tukizungumzia hijab, mtazamaji wangu, si kwamba hijab peke yake tumezingatia swala la mwanamke, pia mwanaume ameangaziwa katika hijab. Na katika unaambiwa wanaume ambao kwamba walioamini wateremshe macho yao chini, na wanawake ambao kwamba walioamini ni lazima wateremshe macho yao chini, na hakuna ambaye kwamba aruhusiwaye kumtazama mtu asiye wa umbile lake la kiume au la kike, ila tu iwapo ni maharamu wake. Na kwa kuwa mwanaume ameamriwa kujitahidi kutafuta mahitaji ya maisha, hakuambiwa kuficha mwili wake ila kwa kiwango fulani tu. Vivyo amelazimishwa kuteremsha macho yake chini na kutowatazama wanawake ambao kwamba sio maharamu wake. Kwa hivyo hata kama mwanamke wa Kiislamu ameweza kufaradhishwa ama kupatiwa ile hukumu ya kuvaa jilbab, mwanaume kwa upande wake amehafifishiwa kidogo, lakini sio kwamba kama wewe ni mwanaume lazima labda unaenda kule nje ukitazama kila mwanamke. Kwa wakati mwingine hakikisha kwamba unateremsha macho yako. Na ziko hadithi nyingi tu ambazo kwamba zisemazo kwamba kwanza, tazamo la jicho ni mshale wenye sumu utokanao na mshale ambao kwamba ni wa sheitan. Nyingine ambalo kwamba ninasema hakika kutazama kunatokana na sheitani. Kwanza kama umetazama bahati mbaya, hilo ni la kwanza, lakini ukirudia ya pili na ya tatu na ya nne, hilo litakuwa ni makosa. Na lingine inakuja ikisemaje, jihadharini na kutazama. Yeyote yule ayajazae macho yake kwa kutazama vitu ambavyo kwamba ni vya haram, yani watu ambao kwamba wasio mahram kwake, Mwenyezi Mungu atayajaza macho yake kwa moto, ila tu anapotubia na akarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua sote Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na pia anasamehe. Hadithi nyingi sana zaeleza kuwa tazamo jingine baada ya tazamo la kwanza ni mshale wa shetani na ni haramu. Msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu, tuwe wenye kusikiza na pia tuwe wenye kufuata yale ambayo kwamba yameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mtazamaji wangu, natumai kwamba kwa njia moja au kwa njia nyingine umeweza kufaidika na mada ambayo kwamba tumeweza kuzungumzia hapa siku hii ya leo. Wabillahi taufik, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuvaa hijabu ni dalili ya utulivu na pia manufaa yake ni kama vile kuwa na uvuto ama mvuto wa uchamungu, na pia mwanamke ambaye amevaa hijabu huheshimiwa na huepuka vitimbi ambavyo wanafanyiwa wanawake wasiokuwa na stara. Mwisho, mwanamke ambaye amevaa hijabu pia anakuwa ni mwenye kuepukana na matendo maovu na pia anaepukana na wanawake wasiokuwa na stara. Bila kuongeza na kupoteza maana, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa. Usiende mbali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.